Wanawake wenye ghadhabu kutoka kijiji cha Ng'amba, kaunti ya Kiambu, walivamia na kuharibu baa za eneo hilo ambazo walidai zimekuwa zikiuza pombe haramu. Wanawake hao wanadai wanaume wao wamekuwa wakinywa pombe kuanzia saa 12 asubuhi hadi usiku, huku wakitoroka kazini na majukumu yao ya nyumbani. Rose Wangoi anatueleza tena katika taarifa hii.
Vita dhidi ya pombe haramu viligeuka kwa ghasia katika kijiji cha Ng'amba Ndeiya, kaunti ya Kiambu, wakati wanawake wenye hasira walipovamia baa katika eneo hilo. Wanawake hao walikuwa wakiandamana kupinga kile wanachosema ni ongezeko la visa vya ulevi miongoni mwa vijana na wazee. Maandamano haya yalivutia umati mkubwa huku biashara zikisimama. Wanawake hao pia walivamia na kuwafukuza wanaume ambao walipatikana kuzurura karibu na viungo vya burudani.
Tumekasirika na wazee, tumekasirika na pombe ya Ng'amba, vilabu ni 9 na duka ni 2.
Sasa wale watoto tumezaa wameingia kwa pombe, tuko na wazazi na wale wazazi pia wanatukanwa na wanatukana hata shosho yao.
Kama mimi asubuhi bwanangu anafika asubuhi, watoto karibu walale njaa.
Kina mama hao wanadai wanaume wamegoma kuoa kwa vile hawataki majukumu na hela chache wanazopata kutokana na kazi za kipato cha chini huishia kununua pombe.
Tunataka pombe ishe, basi puguzwe hapa Ng'amba.
Ombi letu ni hii pombe ichunguzwe, waweke ile pombe mzuri, na hata Mungu aingilie kati, maana serikali inaweza kukosa kusikia, lakini Mungu anaweza sikia.
Kuwepo kwa maafisa wa polisi au kuzuia juhudi za wanawake ambao waliendelea na maandamano huku wakipiga kelele. Wananyoshea kidole cha lawama vyombo vya usalama katika eneo hilo kwa kuwaruhusu wamiliki wa baa kufanya kazi katika saa zilizopigwa marufuku.
Zile pombe zote ambazo bwana Honorable Gachagua alikuwa amemaliza, zote zimepatiwa license.
This is a new alcohol that has just come up, a new alcoholic brand. So that's what we are trying to deal with.
Wenyeji wa Ndeiya wameiomba serikali kuingilia kati na kuokoa watu wao kutokana na pombe haramu. Rose Wangoi, NTV.